Tunaendelea na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Namuita Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 85 lipatiwe majibu.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii, ambapo imeratibu uanzishwaji wa madawati 420 ya jinsia katika vituo vya Jeshi la Polisi na 153 vya Jeshi la Magereza. Aidha, madawati ya ulinzi wa watoto yameanzishwa katika shule za msingi na sekondari. Vile vile madawati ya jinsia yameanzishwa kwenye vyuo vyote nchini pamoja na maeneo ya umma kama kwenye masoko. Kwa upande mwingine, kamati za ulinzi na wanawake na watoto zimeanzishwa katika ngazi za mtaa, vijiji hadi taifa kwa asilimia 88. Madawati haya yanachangia kwa kiasi kikubwa katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nasikitika kwa majibu ya serikali. Maana tunatambua kwamba ukatili wa kijinsia umeongezeka. Sasa mpaka leo wanatuambia madawati ya kijinsia yako 420 na tunakata takriban 4,000. Na maana zaidi chini ya takriban asilimia 10 tu ndio watu wanapata hii huduma ambao wanaathirika. Lakini pia madawati ambao wanasema yanategemea kuanzishwa mashuleni, wameanzisha so far madawati 1300 na tuna shule zaidi ya 30,000 ya sekondari na msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hizi anazodai kuanzishwa kwa asilimia 88 aidha hazijaanza kazi labda kwa sababu ya changamoto ya kimuundo au kibajeti. Nataka kujua sasa ni lini serikali itazielekeza halmashauri ziweze kutenga bajeti ili kuhakikisha kwamba zinazipa hizi kamati ambazo zimeanzishwa kwenye vijiji ili ziweze kutekeleza kwa tija na kupunguza au kuzuia kabisa matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yamekathiri katika jamii. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanakuwa hayachukuliwi hatua mpaka pale labda vyombo vya habari au mitandao ya kijamii navyo viripoti kwenye jamii, ndipo tunaona viongozi wa ngazi za juu wanafuatilia na kuchukua hatua. Nitaka kujua serikali imeweka utaratibu upi ambao utawezesha utolewaji wa taarifa na ufuatiliaji wa matukio ambayo yameripotiwa kwenye hizi kamati ambazo umesema zimeanzishwa kwa asilimia 88 ili kuhakikisha sasa waathirika, ndio swali lenyewe, ili kuhakikisha sasa waathirika wa vitendo vya ukatili wanapata huduma na haki stahiki kwa wakati, kinyume na sasa jinsi ilivyo.
Uliza swali lako sasa Mheshimiwa. Asante. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha kamati, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Esther kwa wazo zuri ambalo wamelitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe waheshimiwa wabunge ambao wanaingia katika mabaraza ya madiwani walipe kipaumbele suala hili ili kamati hizi ziweze kujiwezesha na baadaye kufanya kazi kwake kwa makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mifumo na utoaji taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa suala hili, kwa kuwa utekelezaji wa MTAKUWA ni mtambuka, serikali itaendelea kutumia mifumo iliyopo kisheria. Kuhusu swali la Jeshi la Polisi, ni muamala ambao unaweza kutoa taarifa za ukatili wakati upelelezi unapokamilika, ili mwananchi aweze kuhukumiwa. Mahakama ndio itakayotoa hukumu na katika vifungu ambavyo vilivyowekwa, na kesi ili iende haraka. Tunawaomba waathirika wote wawe na mashirikiano na vyombo vya sheria na pia kuwa wawazi katika kuleta maelekezo yao. Asante Mheshimiwa.